Watu wengi wamejenga mitazamo, wanafikiri wahasibu ni watu ambao wanakaa labda ofisini, kazi yao labda ni kukagua risiti. Hapana, tukasema wahasibu sio kazi yao hiyo kukagua risiti. Wahasibu ni watu ambao wanatakiwa kukaa na jamii kwa karibu ili kuleta maendeleo ya haraka. Na kwa sababu hiyo sisi tumejikita kwenye miradi michache. Najua iko miradi mingi ambayo tunaweza tukafanya kama wahasibu, na kwenye hii miradi huwa tunashirikiana. Ni chama cha wanawake wahasibu, lakini huwa tunaona wahasibu wanaume wakituunga mkono kwa juhudi za juu. Tunao mradi wa elimu. Wahasibu tumejikita kwenye kuchangia elimu. Tukasema badala ya kila mmoja akae pembeni aseme shule hizi za serikali hazifanyi vizuri, hazifanyi vizuri, hesabu wanafeli, tukaona sisi tuonyeshe kwa mfano kabisa. Kwa katika kuhamasisha wanafunzi wasome vizuri hesabu, huwa tunachangia vitabu vya hesabu kila mwaka. Na kwenye kuchangia vitabu huwa tunawashirikisha na wahasibu wanaume pia. Huwa tunafanya matembezi ya hisani wakati mwingine, wakati mwingine huwa hatujafanya matembezi ya hisani, lakini tunachanga hela mfukoni, kwa tunapeleka kwenye shule za serikali ambazo zina uhitaji wa vitabu. Kwa mfano mwaka huu tumeenda Mtwara Sabasaba Sekondari, ndiko tulikopeleka vitabu. Kwa hiyo tutaenda mpaka vijijini tuangalie shule za serikali ambazo zina uhitaji, badala ya kukaa pembeni tukaangalia, tukaona sisi tuwe mfano na sisi tushirikiane na serikali yetu.
Kwa maana ya taasisi yenu ipo kwa ajili ya kuinua.
Yes, exactly.
Okay, ambapo kwenye jamii inainua wanawake zaidi.
Inainua wanawake, lakini pia tuko kuinua watoto wa kiume pia, sio wanawake peke yao. Hatuja focus, ukikusanyika wanawake wanaweza wakafanya vitu vingi sana, kwa sababu hata tunavyoenda mashuleni huwa tunaongea na watoto wa kiume pia, hatuongei na watoto wa kike peke yao. Tunaongea na watoto wa kiume. Na sisi hatutaki kuwa sehemu ya jamii ambayo imemsahau mtoto wa kiume. Kwa hiyo mtoto wa kiume ni wa muhimu sana kwenye jamii yetu. Hata tunavyokwenda mashuleni tunaongea pia na watoto wa kiume.